Kwa hivyo tunapokwenda katika viwanja vya da'wa, tuende katika sura nzuri, tuende katika sura ya upole, tuende katika sura ya kuwa na huruma, na tuwe na adabu kwa wale waliotutangulia katika da'wa hii. Haimaanishi kuwa na adabu kwamba mtu akikosea asiambiwe, hasha wakalla. Adabu iko pale pale na kurekebishana kuna nafasi yake. Lakini unapomrekebisha salafi mwenzako ni tofauti na unapomrekebisha sahibu hawa, ni tofauti kubwa sana. Unapomrekebisha salafi mwenzako kunakuwa na mapenzi, kunakuwa na huruma, kunakuwa na heshima, kunakuwa na takdiri na mengine mengi. Ukimrekebisha mzushi unakuwa na huruma na yeye na unakuwa na upole. Takdiri yake hata kama na mvi itabakia na wastani mdogo sana, na sio kama takdiri ya salafi mwenzako. Kwa hivyo hata unapohitaji kumrekebisha dai mwenzako, basi lazima busara zinahitajika. Lazima upatikane muda wa kuzungumza baina yako na baina yake. Lazima upatikane muda wa kunasihiana na kurejeshana katika marejeo muhimu. Ndugu yangu, umezungumza kitu fulani, embu rejea kwenye kitabu fulani kaangalie, embu msikilize shekhe fulani amesema hivi, embu angalia kauli ya fulani pia iko hivi, na kumwombea taufiki na hidayah apate kurejea katika ile njia. Lakini sio umemsikia mwenzako katika hutuba iliyopita na wewe ukaingia katika hutuba ijayo, radi ikahamia kwenye mimbar. Ma hakadha, mambo hayako hivyo, na da'wa haiwezi kwenda, inahitaji upole na inahitaji huruma na mapenzi baina yetu.